Tumeweza kupata msiba Tanzania kwa kuweza kuondokewa na mpendwa wetu ambaye alikuwa pia spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namzungumzia hayati Job Yustino Ndugai, ambapo aliweza kupoteza maisha siku ya jana alipokuwa akiweza kupatiwa matibabu katika hospitali katika mkoa wa Dodoma. Taarifa ambayo imeweza kutolewa na Spika wa Bunge Dr. Tulia Ackson kuweza kujuza umma kuhusiana na msiba huo ambao umeweza kutokea siku ya jana. Lakini hata hivyo tumeweza kuona viongozi mbalimbali wakiweza kutoa pole kuhusiana na taarifa hiyo ya kuweza kuondokewa na mpendwa wetu Job Yustino Ndugai pamoja na rais wetu wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa ni kwamba mtazamaji wa Rabi Media Group, ngoja nikupatie wasifu walau kwa uchache kuhusiana na mpendwa wetu hayati Job Yustino Ndugai. Alizaliwa tarehe 22 mwezi wa kwanza mwaka 1963 wilayani Kongwa mkoani Dodoma. Alianza safari yake ya elimu katika shule ya msingi Matare mwaka 1971 mpaka mwaka 1977. Kabla ya kujiunga na shule ya sekondari Kibaha mwaka 1978 mpaka mwaka 1981 na kumaliza kidato cha sita Old Moshi High School mwaka 1982 mpaka mwaka 1984. Alisoma shahada ya umahiri wa sayansi ya kilimo nchini Norway mwaka 1995 mpaka mwaka 1996 na shahada nyingine ya umahiri ya usimamizi wa biashara MBA kutoka Eastern and Southern Africa Management Institute mwaka 2005 mpaka mwaka 2008. Alikuwa afisa rasilimali za wilaya katika Wizara ya Maliasili na Utalii mwaka 1988 mpaka mwaka 1989. Meneja wa pori la akiba la Selous mwaka 1993 mpaka mwaka 1994. Na pia alikuwa mkurugenzi wa mradi na huu mradi ulikuwa ni wa Serengeti Magharibi mwaka 1996 mpaka mwaka 1998. Mwaka 2000 mpaka mwaka 2025 alikuwa ni mbunge wa jimbo la Kongwa Dodoma kwa mfululizo mwaka 2000, mwaka 2005, 2010, 2015 na 2020. Novemba 2010 hadi Novemba 2015 alikuwa naibu spika wa Bunge la Tanzania. Alichaguliwa kuwa spika wa Bunge la Tanzania kwa miaka 6 kuanzia 2015 hadi alipojiuzulu Januari 2022. Amefariki tarehe 6 mwezi wa 8 2025 akiwa na umri wa miaka 62. Huo ndio wasifu mfupi wa hayati Job Yustino Ndugai ambaye alikuwa mbunge wa Kongwa kwa miaka 25, lakini hata hivyo alikuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kabla ya kuweza kuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliwahi kuwa naibu spika. Alianza katika nafasi ya kuwa naibu spika na baadaye kuwa spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika upande wa bunge. Tuseme kwamba Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Mtazamaji wa Rabi Media Group, huo ndio wasifu mfupi kuhusiana na mpendwa wetu hayati Job Yustino Ndugai. Nikwambie tu kwamba usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment kuhusiana na yote ambayo nimeweza kukuandalia siku hii ya leo. Mimi ni Georgina Mwatatu. Na katika upande wa kitaifa tuangazie kwa kile ambacho kimeweza kutokea jana